Unajua watafiti wengi wanafanya kazi zao huku kusini, lakini hakuna kituo kinachowaunganisha. Hapa tunatazamia kuanzisha kituo hicho cha maktaba na utafiti, lakini pia kuna eneo la kuweka kumbi kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kijamii zinazoendana na mambo ya kihistoria, lakini hata zile ambazo ni nyingine za kijamii. Lakini ukumbi huo unaweza kutumika katika kutoa mafunzo kwa wanafunzi na vijana wa maeneo haya. Kuna elimu kubwa kabisa ya kizalendo ambayo inapatikana hapa. Kwa mfano tu, hii ni kumbukumbu ya vita vya Maji Maji. Ukielewa namna gani Watanzania ama Waafrika wenzetu, mababu zetu walivyopambana kwa ajili ya nchi yao, unapata ile dhana nzima ya uzalendo. Na leo tunako katika mapambano ya kiuchumi, tunapaswa kuvaa uzalendo. Uzalendo ule utautambua ukitembelea maeneo kama haya. Zaidi ya elimu, burudani kama nilivyosema pale mwanzoni. Kuna mandhari nzuri katika eneo hili. Kuna burudani nzuri utakayoipata hapa ya sanaa na burudani nyingine ambazo unaweza kuzipata katika maeneo haya. Lakini kingine zaidi ni kuelimisha vijana au kizazi kijacho mambo haya ya historia na urithi wa utamaduni. Kwa hiyo tunatoa ari kubwa sana wananchi na jamii nzima ya Tanzania watembelee maeneo ya kihistoria hasa huku Songea Maji Maji.
Niko hapa kwenye kaburi la mashujaa wetu wa Songea ambao waliuawa na Wajerumani. Sasa naamini maneno ya Mheshimiwa Rais, anasema kila kitu tunacho hapa. Sasa nasikitika, unaona niko peke yangu hapa, kumbe utalii tuko nao hapa wenyewe. Wito kwangu kwa Tanzania ni mahala pazuri kuja kujifunza. Kuna mambo historia kubwa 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 sana hapa. Waje wajifunze hapa, kuna mambo mengi inatuhusu sisi, sio Wajerumani. Nimeona ndani kule kuna mafunzo mengi, namna walikuwa wanaishi machifu, namna walipigana vita, wale magavana walikuja. Kuna mafunzo mengi hapa.
Kwa kweli hapa kuna mambo mengine nimejifunza hata mimi mwenyewe. Kilichonivutia zaidi kwamba kwa nini watu wengi wanasema watu wa Songea wana majina ya wanyama. Kumbe nimejifunza leo yale majina ya wanyama ilikuwa ni utambulisho wakati wanawakimbia wazungu, wanawakimbia wakoloni, wakifika mahali kama mtu alikuwa ni shujaa basi anapewa jina labda la Simba. Kwa hiyo wewe utaitwa Simba, mkoloni akija hatajua kama wewe ni Simba, hata ulikotoka ulikuwa unaitwa labda Abdalla au Hamisi. Na mwingine atasema basi wewe utasema tembo. Kwa hiyo tukifika huko tunaelewana Simba, Simba, tembo, tembo, na vizazi vile vimekuwa hivyo.